Bwana. Hata nilitoka kunyumba pia huko nako uwepo wa Bwana iko. Haiko tu nilikia kukanisa maana nilipeleka uwepo wa Bwana yote nikitosha mnyumba, hapana. Amen. Haiko kama umekuja hapa ndio inamaanisha kwamba pia uwepo wa Bwana umetosha kwa makazi yako, hapana. Ndio maana Biblia iko nasema hata senye niko mumuchi utanibariki, lakini pia mashambani nako utanibariki. Maanake mulugha ingine, niko mahali hapa, niko natafuta uso wa Bwana mahali hapa, lakini pia nyumbani kwangu uwepo wa Bwana iko nafanya kazi. Ndio maana wengine tunaweza kuwa hapa tuko naomba Mungu, kuna wagonjwa tuliwaacha nyumbani, lakini mkono wa Bwana inawagusa huko. Ni kwa sababu uwepo wa Bwana haiwezi kuwa limite fasi moja. Amen. Haiwezi kuwa limite fasi moja. Amen. Maanake unaweza kuwa huko kwenye huko, jua tu kwamba huko nako uwepo wa Bwana iko. Mulugha ingine niko namaanisha nini? Unaweza kuwa mahali kwenye unataka ufanye vitu katika siri kwamba tusikuone, lakini jua kwamba huko nako uwepo wa Bwana iko na kuona. Lakini ilifo uelewe sasa ile uwepo wa Bwana yenye iko naniona pale, kazi yayo ni nini? Utendaji wayo ni nini? Je, ni katika kuniongoza, ni katika kunihukumu, ama ni katika kunitendea mema? Amen. Uwepo wa Bwana hakuna kwenye utakimbilia. Amen. Uende kumasomo pia uwepo wa Bwana iko kule. Kama huna uwepo wa Mungu uko mhatari. Amen. Kwenye unaweza kuwa kama hauhakikishi uko na uwepo wa Mungu uko mhatari. Tunazungumza uwepo wa Mungu, manake ni Mungu yeye pekee huwa anatembea. Amen. Amen. Uwepo wa Bwana wakati mwingine inaonekana wakati yenye Mungu huwa anatembea. Na Mungu kutembea haimaanishi kwamba gisi mimi niko natembea hapa ndio Mungu atatembea. Lakini Mungu anapotembea kuna ishara na miujiza inafanyika. Mulugha nyingine, tunapokuwa ndani ya kanisa tutasema uwepo wa Bwana unatembea ni wakati tunaona ishara fulani zitafanyika, miujiza fulani inafanyika. Pale tutajua kwamba uwepo wa Bwana uko unajifanyia kazi. Amen. Amen. Manake uwepo wa Bwana haitaonekana tu kwa macho. Mungu hatashuka saa mtu, lakini kunakuwa ile jinsi ambavyo yeye peke anakuwa anatembea ndani ya taifa lake, na anapokuwa anatembea hawezi kutembea jinsi mimi naweza tembea, lakini Bwana anapotembea ndani ya taifa lake ndio kuna magonjwa ambayo inaachilia watu. Anapotembea ndio watu walikuwa wanafungwa wanapata kufunguliwa. Amen. Uwepo wa Bwana mu dimension nyingine ni wakati Mungu yeye peke anatembea mahali. Amen. Na anapotembea huyu Bwana huwa anafungua watu. Tembea, tembea Bwana, tembea tukuone. Amen. Utaambia Bwana tembea muone, hautamuona sabie. Amen. Lakini sio nemba tembea, tembea Bwana, tembea. Maana uko naambia Bwana tembea hapa. Kwa kukuona yako kutembea hapa, tuone hawa wagonjwa wanaweza pokea uponyaji. Amen. Tembea Bwana ili tukuone. Manake inamaanisha ninapoimba hii nyimbo Bwana tembea hapa, manake sitaimba tu tembea, lakini niko naimba juu ya situation yenye niko hapo, majira yenye niko napita, ndio mimi naambia Bwana tembea juu nikuone. Amen. Amen. Na asubuhi ya leo niko natangaza kwamba acha Bwana apate kutembea juu ya maisha yako siku ya leo. Bwana apate kutembea juu ya familia yako. Bwana apate kutembea juu ya watoto wako. Bwana apate kutembea juu ya kazi yako. Maana anapotembea huyu Bwana anaponya. Anapotembea huyu Bwana anafungua. Anapotembea huyu Bwana anainua. Anapotembea huyu Bwana anapanguza machozi. Amen. Biblia inaambia juu ya kutembea Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3. Biblia inasema kwamba na Mungu alikuja akitembea ndani ya bustani ya Edeni, lakini wakati Adamu na Eva walisikia sauti ya Bwana wakajificha ili Mungu asipate kuona. Ilikuwa inasikilikana kwa masikio. Mulugha ingine ni kwamba uwepo wa Mungu inaweza kusikilikana, inaweza onekana. Lakini kama kwa Adamu na Eva Mungu alikuwa anashuka juu azungumuze nao, kwangu mimi na wewe Mungu hatashuka juu azungumuze, lakini Bwana atashuka juu atufanyie mema. Bwana anaposhuka na kutembea.
Amen. Haezi tu tembea. Maanake anapotembea anahakikisha anakia na shabaha moja. Ya kwanza, Biblia kunasema Mungu akashuka muhali ya watu watatu ili apate enda kuangamiza Sodoma na Gomora. Amen. Mungu yeye peke akashuka na kutembea. Ndio Biblia kunazungumza. Lakini vitu viwili vilifanyika hapa. Alipotembea ndani ya nyumba ya Ibrahimu ilikuwa kitu moja ya kuachilia kilichokuwa shida ya Ibrahimu ya kupata uzao ya mtoto. Lakini Mungu aliposhuka katika Sodoma na Gomora kutembea, ilikuwa ni kuhukumu.